Tumeshiriki kwenye tamasha hili la Mafia Tourism Festival kama sehemu ya wadhamini ambao wamedhamini tamasha hili, lakini kama washirika wakubwa sana kwenye uchumi wa bluu kwa hapa Mafia. Tukiangalia kwa maana ya kwamba kauli ambaye ameitoa Waziri Mkuu ilikuwa ni kauli thabiti kwa sababu imekuja wakati sahihi sana. Kwetu sisi benki ya NMB tumeshalianza hili. Kwanza tunawaelimisha wananchi kupitia huduma yetu ya Teleza Kidigitali kwamba wananchi wengi waanze kutumia taasisi rasmi za kifedha kama benki ya NMB kwa ajili ya kupata kwanza elimu, lakini kupata bidhaa ambazo zitakazowasaidia kukuza kipato mitaji yao na kushiriki kwenye uchumi vizuri na kuongeza kipato chao kama mwananchi wa kawaida, lakini kipato kama wilaya ya Mafia na kwa Tanzania kwa ujumla. Ukiangalia kwa ukaribu kabisa, tumeanza kwanza na wenzetu wavuvi kwa kutumia huduma yetu au bidhaa yetu madhubuti kabisa ya Master Boat. Tumewezesha wavuvi kupata mikopo ya boti kwa ajili ya uvuvi, lakini wavuvi hawa wanaweza wakapata mikopo kwa ajili ya kupata injini za boti zao kwa zile ambazo walikuwa wanatumia lakini zimeharibika. Lakini wavuvi hawa pia wanaweza kupata vifaa vingine kwa mikopo ambayo tunaitoa ya kuweza sasa kwenda kuvuna au kuvua kwa tija, kuongeza kipato chao pale wanapouza, kwa sababu watakuwa wanaweza kuvua samaki nyingi, lakini pia wana uwezo wa kuvua samaki wa kutosha kwenda kuuza, kuongeza kipato. Hatujaishia hapo. Tunajua kabisa Mafia ni kisiwa cha utalii na tumeweka masuluhisho mbalimbali kwa watalii wenyewe, lakini kwa ule mfumo mzima au mnyonyoro mzima unaohusiana na watalii. Moja, kwanza kuweka kuhakikisha kwamba watalii wanapokuja miamala yao inaweza ikafanyika katika njia ambayo ni rahisi, lakini njia salama. Tumeweka point of sales, mashine maalum za kufanyia malipo karibia maeneo mengi ambao watalii wanafikia. Benki ya NMB imeweza kuweka masuluhisho hayo kuona kwamba watalii wanaweza kupata maeneo ambayo wanafanya malipo kwa njia rahisi. Lakini tunafanya malipo online, tunasema e-commerce. Hii yote inawasaidia wale wenye makampuni ya utalii. Tumeweza kuweka dirisha maalum kwa ajili ya ubadilishaji wa fedha za kigeni, na hii yote ni kumfanya mtalii ambaye anaingia katika kisiwa cha Mafia aone yani anapata huduma zote bila kuhangaika. Lakini isitoshe tu tukaona wale ambao wanadili na ule mnyonyoro mzima wa utalii, tunafanyaje kuhakikisha kwamba wanakuwa na mitaji ambayo itakayowawezesha kuona kwamba sasa wanaboresha maeneo yao, wanaboresha vifaa wanavyovitumia kwa ajili ya watalii ili kuweza kutoa ile huduma nzuri na ambayo itakayofanya watalii warudi tena. Kwa hiyo tumetoa pia mikopo kwa ajili ya hawa ambao wanahusika kwenye sekta nzima ya utalii. Lengo nikiwa ni kwamba waweze kutengeneza mazingira bora ya kumfanya mtalii awe na shauku ya kumwambia mtalii mwingine nenda Mafia, au na yeye mwenyewe arudi tena Mafia. Kwa hiyo kauli ya Waziri Mkuu wakati imekuja kwetu sisi kwa benki ya NMB imekuja wakati sahihi kabisa, kwa sababu tumeshajipanga kuhakikisha kwamba tunawawezesha wananchi, tunawawezesha wajasiriamali wadogo wadogo waliopo eneo hili la Mafia, lakini tunawawezesha pia wale washirika wakubwa kwenye uchumi huu wa bluu, kwa maana kwamba kutoka baharini mpaka kwenye upande wa utalii.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni chota mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111, kumbukumbu namba ni 255, au andika neno Global, weka kiasi ambacho ni shilingi 1000, weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.